At-ta'assub walintima'u linnabiy sallallahu alayhi wasallam walghaira liashabihi wa ashabil hadith, upendeleo na kujinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya ghera kwa masahaba wa Mtume na watu wa hadithi. At-ta'assubu walintima'u linnabiy sallallahu alaihi wasallam walghairatu liashabihi wa ashabil hadith, kufanya upendeleo na kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa na ghera na masahaba wake na watu wa hadithi. Qala Allahu azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema, mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Allah anamwambia mtume wake, waambie mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa alama ya kumpenda Allah ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na malipo ya kumfuata Mtume ni kwamba tutapata mapenzi ya Allah na Allah atatusamehe madhambi yetu. Hani baadhi tu ya malipo ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ziko aya nyingi zinazoamrisha Waislamu au watu wamfuate Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni aya nyingi. Hii ni moja katika aya hizo. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Aya inaamrisha ittiba, kumfuata nani? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ibtidaa, kuzusha. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka niwe mimi ananipenda sana kuliko mzazi wake na kuliko watoto wake na kuliko watu wote. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Qala Sulaiman ibn Yasar rahimahullah, bainama au baina ana inda ibn Abbas dakhala alaina Abu Sa'id al-Khudri. Wakati mimi niko kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aliingia kwetu Abu Sa'id al-Khudri. Fadakhala rajulun min as-sayarifa, akaingia mtu mmoja katika sayarifa, wale wabadilishaji pesa. Faqala ya Aba Abbas, ma tara sarfa adh-dhahabi waznan biwaznin walwariqa bilwariqi ziyadatan. E Abu Abbas, waonaje sarf, kubadilisha dhahabu, waznan biwaznin, wizani kwa wizani, na fedha pia bilwariq, kwa fedha nyingine, ziada kwa ziada, unaonaje bei hii? Sarfu dhahab waznan biwaznin, na fedha bilwariq, ziada kwa ziada, je inafaa? Faqala Ibn Abbas, laysa bidhalika basun, sio vibaya hilo, idha kana yadan biyadi au idha kana yadan yadan, ikiwa ni mkono kwa mkono, kubadilisha dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha, ikiwa ni mkono kwa mkono yajuzu. Tafadhali. Yajuzu yadan biyad, yajuzu, sio mmoja apewe leo, mmoja kesho asubuhi atapata hiyo dhahabu yake, hiyo haifai. Lazima yadan biyadin, mkono kwa mkono, waznan biwaznin, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, lazima mkono kwa mkono, waznan biwazni. Faqala Abu Sa'id, laysa kadhalik, sio hivyo, sio hivyo, ni kwamba hili jambo halifai. Laysa kadhalik, naha an hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza hivi. Faqala Ibn Abbas, nahnu a'lamu bihadha minka, sisi tunajua zaidi jambo hili kuliko wewe.
Innama kana riba lana, hii ilikuwa ni riba yetu. Watu wa kijahilia walikuwa wakifanya riba hiyo. Faqala Abu Sa'id, uhadithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tuhadithuni an nafsik, mimi nakuzungumzia hadithi kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unanizungumzia nafsi yako. La yajma'uni wa iyyaka saqafu baitin abada, haitanikusanya mimi na wewe sakafu ya nyumba yoyote kabisa milele, hatutakaa pamoja. Ikiwa mimi nakupa hadithi ya Mtume nakwambia Mtume amekataza hivi, wewe wasema ama mimi ilikuwa hii ni riba yetu tunafanya hivi. Unanielewa? Hii nini? Kutanguliza maneno ya Mtume sallam kuliko maneno ya mtu mwingine yoyote. Sababu hii ni alwariq bilwariq biziada, fedha kwa fedha, lakini kwa ziada. Moja ina ziada kuliko fedha nyingine, ni riba. Umefahamu? Ikiwa ni yadan biyadin waznan biwaznin sawa, lakini yadan biwaznin moja imezidi, unaona hapo itakuwa ni riba. Kwa hiyo hii ndio anayoikataa huyu Abu Sa'id al-Khudri, akamwambia uhadithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tuhadithuni an nafsik la yajma'uni wa iyyaka saqafu baitin abada. Jim, Allahu akbar, ma hadha at-ta'assub wa hadha al-ittiba', ni upendeleo gani huu na kufuata huku? Faya laita mutaassibi zamanina lirijali al-yawm yafqahuna hadha, natamani wale wenye upendeleo wa zama zetu wana upendeleo na watu hii leo wanajua hili. Faya laita mutaassibi zamanina lirijali al-yawm yafqahuna hadha, wale ambao wana upendeleo na watu fulani na mashekhe fulani. Wad'awatu muwajjahatun liljami', dawa inaelekezwa kwa wote. Waliyakun ta'assubuna linnabii sallallahu alaihi wasallam, na uwe upendeleo wetu tunampendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyakun ta'assubuna linnabii sallallahu alaihi wasallam wa tarki ma alayhi farqu hadha zaman aljamaat, na kuacha firaqu hadha zaman, na kuacha wa tarki ma alayhi firaqu hadha zaman, na kuacha yale walionayo vikundi vya zama hizi, aljamaati alkathira hizi, kuacha yale walionayo vikundi vya zama hizi, tuache vikundi vyote. Waliyakun ta'assubuna linnabii sallallahu alaihi wasallam wa tarki ma alayhi firaqu hadha zaman, hadhihi aljamaat alkathira, jamaatu tabligh, siji ansaru sunna, ansaru aljihad, siji kina nani, tuachane na vikundi hivi. Wa alla narda daniya fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tusiridhie uduni kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusiridhie kufanywa duni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Haithu asbaha at-ta'assubu al-yawm walwala liqadatiha akthara minhu lis-sunnah, wakati imekuwa taasubu hii leo na wala kwa wale viongozi wao hizo firaq ni zaidi kuliko kupendelea sunna, wa hamalatiha, na wenye kubeba sunna, maulama wa sunna. Haithu asbaha at-ta'assubu al-yawm walwala'u liqadatiha akthara minhu lisunna wa hamalatiha, imekuwa upendeleo hii leo na wala ni kwa wale viongozi wa vikundi hivyo zaidi kuliko upendeleo wao kwa sunna na wenye kubeba sunna, yani maulama wa sunna. Wallahu alfallahu almusta'an. Kwa hiyo taasub haitakiwi. Mtu anatakiwa afanye taasub kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili, afanye taasub kwa dalili, awache maoni ya watu, awache akili za watu. Hii dini imekuja si ya watu bwana, dini imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunatakiwa tutaasab kwa hadithi za Mtume, tusitaasab kwa watu.
Qala Az-Zuhri rahimahullah, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah, min Allahi azza wa jalla ar-risala wa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-balagh wa alayna at-taslim. Ni kutoka kwa Allah ujumbe huu na ni juu ya mtume wa Allah kufikisha ujumbe wa Allah, wa alaina taslim, na ni juu yetu kujisalimisha. Hatuna haki ya kutia akili zetu na maoni yetu katika Uislamu, hatuna haki hiyo. Sisi haki yetu ni kujisalimisha kwa ujumbe huu wa Allah na ufikisho wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan min Allah azza wa jalla ar-risala wa ala ar-rasuli al-balagh wa alaina at-taslim. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, idha rawaitu 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadithan sahihan falam akhudh bihi fa ana ushhidukum anna aqli qad dhahab. Nikipokea kutokana na mtume hadithi sahihi halafu nisiichukue hadithi hiyo, basi mimi nakushuhudizeni kwamba akili yangu imeondoka na wazimu. Idha rawaitu 'ani an-nabiy sallallahu hadithan sahihan falam akhudh bihi fa ana ushhidukum anna aqli qad dhahab. Nikipokea kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi halafu nisiichukue hadithi hiyo sahihi, basi mimi nakushuhudizeni kwamba akili yangu itakuwa imeondoka hapo. Ina maana hadithi ikiwa sahihi hakuna tena hapo, hakuna rai nyingine, ni kuifuata hadithi hiyo na kuichukua. Na ndio maana Imam Shafi'i na maneno yake akasema, la yambaghi liman istabana lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yadaaha liqauli ahad. Haitakikani kwa mtu ambaye imeshambainikia hadithi ya mtume au sunna ya mtume, haitakikani mtu kuiwacha sunna hiyo kwa maneno ya mtu mwingine yoyote. Madamu umeambiwa hii ni sunna sahiha thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna kufuata maneno ya mtu. Sasa maneno ya mtu gani baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Moja kwa moja ni kuifuata sunna hiyo. Qala Zubair ibn Arabi rahimahullah, sa'ala rajulun ibn Umar radhiyallahu anhuma an istilami alhajar. Mtu mmoja alimuuliza Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuhusu kushika Hajarul Aswad. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yastalimuhu wa yuqabbiluhu, nilimuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akilishika Hajarul Aswad na kulishumu. Qala qultu araaita in zuhimtu, je waonaje nikisongamana na watu, nikiwa watu wamenisongamana siwezi kulishika, nifanye nini? Araaita in ghulibtu, waonaje mimi nikishindwa kulishika? Qala ij'al araaita bil Yaman, hiyo araaita yako iweke Yamani huko. Raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yastalimuhu wa yuqabbiluhu, hiyo araaita zako hizo zipeleke Yamani huko, usinielezee hapa, usiniletee araita araita. Raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yastalimuhu wa yuqabbiluhu, nilimuona mtume wa Allah akilishika na kulishumu Hajarul Aswad. Ni sunna. Sasa usitie rai yako, je nikifanya hivi, je nikifanya ni sunna kushika Hajarul Aswad na kulishumu, ni sunna, ni sunna. Usitie hizo je nikifanya, je ikiwa hivi, je ikiwa hivi. Unaelewa? Qala Muhammad ibn Ismail at-Tirmidhi rahimahullah, kuntu ana wa Ahmad ibn al-Hasan at-Tirmidhi inda imam ad-din Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal. Tulikuwa kwa huyu imamu ad-din, kiongozi wa dini, Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal. Faqala lahu Ahmad ibn al-Hasan, huyu Ahmad ibn al-Hasan akamwambia alimamu Ahmad, ya Aba Abdillah, dhakaru libni Abi Qutaila bimakka ashab alhadith, walimtajia huyu Ibn Abi Qutaila kule Makka, walimtajia watu wa hadithi. Faqala qaumun su, hawa ni watu wa ovu. Faqama Ahmadu Abu Abdillah wa huwa yanfudhu thawbahu, alimamu Ahmad Abu Abdillah Akasimama na huku akikuta nguo zake. Faqala zindiqun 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 wa dakhala albayt, akasema huo ni zindiki, huo ni mnafiki, ni mnafiki, ni mnafiki. Akaingia nyumbani kwake. Yani watu masahaba, watu wa hadithi anawataja vibaya, anasema ni watu waovu. Watu wa hadithi waliopokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ye anawaita watu waovu. Huu ni mnafiki huyu. Qala Amr ibn Muhammad rahimahullah, kana Abu Muawiya ad-Dharir Muhammad ibn Khazim yuhaddithu Harun ar-Rashid. Alikuwa Abu Muawiya ad-Dharir kipofu, Muhammad ibn Khazim alikuwa akimpa hadithi Harun ar-Rashid. Fahaddathahu bihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, akampa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ihtajja Adamu Musa, ihtajja Adamu wa Musa. Adh-dhahir ihtajja Adamu Musa, yani Nabii Adam alimtolea hoja Nabii Musa, sio ihtajja Adamu wa Musa. Tuhakikisha ye, lakini ninajua mimi ihtajja Adamu Musa, Nabii Adam alimtolea hoja Nabii Musa. Faqala Ali ibn Ja'far, Ali ibn Ja'far akasema, kaifa hadha wa baina Adama wa Musa bainahuma, itakuwaje hivi wakati baina ya Nabii Adam na Musa kuna farqa baina yao qurun. Nabii Adam na Nabii Musa kumepita qurun baina yao, na mitume wengi wamepita baina ya Adam na Musa. Hasa vipi itakuwa ihtaja Adamu Musa? Vipi Nabii Adam alimtolea hoja Nabii Musa wakati Nabii Musa baina yao kuna qurun? Umeelewa? Waqala, akamwambia, yuhadithuka ani rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tuaridhuhu bikaifa, huwa anakupa hadithi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unampinga kwa kusema kaifa. Kaifa hadha, utasemaje kaifa na hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fama zala yaqulu, akaendelea kusema hivyo hata sakata anhu, mpaka akamnyamazia. Na maana usitie kaifa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alimlaumu Nabii Adam, akamwambia wewe ulikuwa peponi, wewe ukatoka kule peponi, wewe ukamwasi Allah ukatoka, ukaambiwa usile katika mti fulani, ukala, ukatolewa kule peponi. Si ungebaki kule usimwasi Allah na sisi tukaingia peponi sote? Nabii Adam akamtolea hoja Nabii Musa, aambia wewe wanilaumu kwa jambo ambalo amelikadiria Allah kabla ya kuniumba kwa miaka 50,000, ashakadiria Allah nifanye vivi, nifanye vile mimi. Ndio ihtaja Adamu Musa. Nabii Adam akamtolea hoja nzito Nabii Musa kwamba lile ni jambo limeshakadiriwa na Allah. Allah ameshakadiria aniingize peponi, halafu nikosee aniondoe peponi. Mnaelewa? Ndio ihtaja Adamu Musa. Kwa Nabii Adam akamtolea hoja nzito Nabii Musa kwamba lile ni jambo tayari ilikuwa Allah ameshalikadiria nifanye vile, ilikuwa sina budi kufanya vile. Mnaelewa? Hamkallah. Qala Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah, hakadha yanbaghi lilmar'i an yu'azzima akhbara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wat-tasdiq. Hivi kama hivi ndivyo inavyotakikana kwa mtu aadhimishe hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kuzisaddiq, wa yunkira ashadda al-inkari ala man yasluku fiha ghayra hadha at-tariq alladhi salakahu Harun ar-Rashid rahimahullah. Akataze makatazo makali kwa kila anayefuata njia isiyokuwa hii, kila anayefuata isiyokuwa njia hii aliyoifuata Harun ar-Rashid rahimahullah, ma'a man i'tarada ala al-khabari as-sahih alladhi sami'ahu bikaifa, kwa huyu aliyepinga hadithi sahihi aliyosikia kwa neno lake kaifa hadha, Kaifa hadha wa baina Adama wa Musa ma bainahuma. Unaelewa eh? Kumpinga mtu anayetia kaifa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sio njia sahihi, sio maslak sahihi. Ukisikia hadithi ya Mtume sallam usitie kaifa wala lima wala nini, moja kwa moja ujisalimishe. Qala ma man i'tarada ala al-khabar as-sahih alladhi sami'ahu bikaifa ala tariqi al-inkari lahu walibti'adi anhu ولم يتلقه بالقبول كما يجب أن يتلقى جميع ما يرد من الرسول صلى الله عليه وسلم. Kukaa mbali nayo na kutopokea au kutokubali kwa kuipokea kama inavyopasa kuzipokea zote hadithi zote zilizokuja kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lazima ikija nasi ya aya, ikija nasi ya hadithi, lazima kujisalimisha kwa nasi hiyo. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Lazima kujisalimisha kwenye nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi za Mtume sallam, bila mtu kutia akili yake, bila mtu kutia maoni yake. Hii ndiyo maslak sahih ya ahli sunnati wal jamaa. At-tahdhiru min sabbi sahaba wa bughdhihim au ahadin minhum wa ma'rifatu qadrihim wal kaffu an dhikri masawihim wa muaqabati man yantaqisuhum. Kutahadharisha kuwatukana masahaba na pia kutahadharisha kuwachukia masahaba wote au mmoja katika wao, na kujua manzila yao na thamani yao katika Uislamu, na kujizuia kutaja mabaya yao na kumwadhibu yule mwenye kuwapunguzia cheo chao. Qala Allahu Ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul adhim. Allah anasema na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin, wale masahaba wanaotokea Makka wakahamia Madina, wal ansar, na wale ansar masahaba wa pale Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata hao kwa wema, wakawafuata katika manhaji yao, wakawafuata katika itikadi yao, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao wote, hao muhajirin na ansar na watakao wafuata hao, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul adhim. Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita mito mbele yake, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele humo. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Hii ni moja katika aya ambazo zinawajibisha Waislamu kuwafuata hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Faqawluhu walladhina tabauhum biihsan, na wenye kuwafuata hao kwa wema, wote hao Allah amewaridhia. Kwa aya inawajibisha kuwafuata kina nani? As-salafu salih, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala Allahu azza wa jalla, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hutawapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho Wanawapenda wale wanaompinga Allah na mtume wake, hata kama ni baba zao au ni watoto wao au ni ndugu zao au ni jamaa zao. Aya inaharamisha Waislamu kuwapenda makafiri au kuwapenda wasiokuwa Waislamu. Aya hii inaharamisha Waislamu kuwapenda wasiokuwa Waislamu, inaharamisha aya hii. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, hata kama ni baba zao. Idhan mtu akiwa baba yake ni kafiri, mtoto huyu anatakiwa asimpende baba yule kafiri. Sawa? Mama kafiri, mtoto huyu asimpende mama kafiri. Naam, akae naye, ana shida amsaidie, lakini asimpende. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Kwa hiyo Waislamu wanawapenda Waislamu wenzao, sio Waislamu wanawapenda makafiri. La, lazima aqidatul wala wal bara, kuwapenda wale wapenzi wa Allah na kuwachukia maadui wa Allah wanaomchukia Allah subhanahu wa ta'ala. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi hawa mnawapenda wala wao hawakupendeni. Hakuna kafiri anayependa Waislamu. Sasa vipi mtawapenda wale wachezaji boli? Ha? Vipi vijana wa Kiislamu wampenda Christina? Manake leo kacheza Christina, leo wampenda, wanafurahika. Vipi? Na ni kafiri yule? Ha? Qala jalla dhikruhu innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyya, wale walioamini wakafanya amali njema hao ndio bora ya watu. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Aya zote hizi zinathibitisha waumini kuwapenda waumini wenzao, sio waumini kuwapenda wasiokuwa waumini, wasiokuwa Waislamu. Qala jalla dhikruhu innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun, wale ambao umetangulia kwao husna wema, hao ni wenye kuwekwa mbali na moto. La yasmauna hasisaha, hawatasikia hata sauti ya moto, hata harufu ya moto, hata ile sauti ya moto hawatasikia. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, na wao ni wenye kukaa milele katika yale mambo ambayo nafsi zao zinayatamani, watapata huko peponi. Qala jalla min qail la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Hawi sawa katika nyinyi yule aliyetoa kabla ya kufunguliwa Makka akapigana na maadui, wao wana daraja kubwa kuliko wale waliotoa baada ya kufunguliwa Makka wakatalu wakapigana na maadui. Lakini wakullan wa'ada Allahu alhusna, kila mmoja katika masahaba hao Allah amewaahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mjuzi kwa mnayoyafanya. Aya hizi zote zinathibitisha kwamba masahaba wote wanakwenda peponi. Aya hizi zinathibitisha kwamba masahaba wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na watakwenda peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane masahaba wangu. Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, lau mmoja wenu angetoa mfano wa jabali Uhud dhahabu, alitoa dhahabu mfano wa jabali Uhud, asingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Hawa masahaba, kuonyesha fadhila kubwa walizonazo masahaba, hakuna yote atakayefikia fadhila zao masahaba hawa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, an-nujumu amanatun lis-samaa fa idha dhahabatin nujumu ata as-samaa ma tu'adu wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni vitu viaminifu kwa mbingu, ni amana. Fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'adu, nyota zikiondoka itakuja katika mbingu lile zinazoahidiwa mbingu, itakuwa ni kiyama zikiondoka. Wa ana amanatu li ashabi, na mimi nami ni amana kwa masahaba wangu, ni mwaminifu kwao. Fa idha dhahabtu ana au fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, yatawajia masahaba yale wanaoahidiwa. Wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba wangu nao ni waaminifu kwa ummati wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yuadun, wakiondoka masahaba wangu wayatawajia ummati wangu yale wanayoahidiwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha dhukira ashabi faamsiku, wakitajwa masahaba wangu zuieni ndimi zenu, msiwakashifu masahaba. Idha dhukira ashabi faamsiku, wakitajwa masahaba wangu zuieni ndimi zenu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, mwenye kutukana masahaba wake imshukie laana ya Allah. Na hakuna anayetukana masahaba isipokuwa Ar-Rafidha. Hakuna anayetukana masahaba katika Uislamu isipokuwa Ar-Rafidha, alaihim la'ainullah. Hawa ndio wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na makatazo haya yote ya Mtume, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, bado marafidha wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wa min al-hujjati al-wadhiha al-bayyina al-ma'rufa dhikru mahasini ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kullihim ajma'in. Ni katika hoja za wazi zinazojulikana kutaja mahasin, mambo mazuri ya masahaba wa Mtume wa Allah wote, kutaja mahasini ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in, walkafu an dhikri masawihim, na kujizuia kutaja maovu yao, wal khilafi alladhi shajara bainahum, na khilafu ambayo ilitokea baina yao, kujizuia kutaja hiyo. Faman sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atakayetukana masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, au ahadan minhum, au akimtukana mmoja katika wao, au tanaqasahu, au alimpunguzia cheo chake, au ta'ana alaihim, au aliwajeruhi, au aradha biaibihim, au akaingilia katika aibu yao, au aba ahadan minhum, au alimtia aibu yoyote katika hao, fahuwa mubtadi'un rafidhiyun khabithun mukhalifun la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Ukimwona mtu anayetukana masahaba hao au mmoja katika hao, huyu ni mzushi na ni rafidhi, ni khabith, mwenye kukhalif, mukhalif. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Allah hakubali kwake ibada yoyote wala hakubali toba kwa mtu huyo. Bal hubbuhum sunna, bali kuwapenda hao masahaba ni sunna. Waduau lahum qurba, Na kuwaombea ni kujikurubisha kwa Allah. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Man hum? As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim. Waliqtida'u bihim wasila, na kuwafuata hao masahaba ni wasila, ni njia na ni sababu ya kupata huda. Wal akhdhu bi atharihim fadila, na kushikamana na athari zao ni fadila. Wa ashabu rasulillahi hum khairun nas, masahaba wa mtume wa Allah ndio bora kuliko watu wote baada al-anbiya. La yajuzu li ahadin an yadhkura shay'an min masawiihim wala yat'anu ala ahadin minhum bi'aibin wala naqs. Haijuzu kwa yoyote, haifai kwa yoyote kutaja kitu chochote katika maovu yao wala kumtani na kumjeruhi yoyote katika hao kwa aibu wala kwa upungufu. Qala Imam At-Tahawi rahimahullah, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, tunawapenda masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wala hatupetuki mpaka katika kumpenda yoyote katika hao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatuepukani na yoyote katika hao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, tunawachukia wanaowachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na anayewataja bila ya khairi tunawachukia. Wala nadhkuruhum illa bikhair, sisi hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, kuwachukia masahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni tughyan, ni kupotea. Yakfi hadha, naqifu huna. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tutakuja kuanzia athari hii ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, wallahu a'lam.